Sipendi maumivu.
Kwa hiyo nataka yeah,
Sipendi maumivu. Bora niende kwa ambaye hana hela, lakini ananiweka kisawasawa.
kwa ambaye hana hela anakuya sawa.
Yeah.
Sure.
Yeah. Lakini sasa
Kwa karne hii ya 2025.
yeah, lakini bahati mbaya sasa, lakini akipata mtu ambaye anamshika vizuri, anamfanya anakuwa kwenye hisia kali, obviously lazima atasahau huko alikotoka.
Mm. Okay. Na kwako wewe, kwa mtu ambaye amekushika vizuri hivyo hadi ukasikia raha zaidi, lakini hana hela, alafu kuna bandido kabisa huko ambaye hajui hata namna ya kuangalia oil kama lipo sawa, hajui kuangalia betri lipo vipi, ila hela anazo.
Hey. Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Yupi sahihi ambayo kwako unaweza kusema utaenda naye?
Kwa kweli mi sipendi maumivu. Sipendi maumivu.
Kwa hiyo nataka yeah,
Sipendi maumivu. Bora niende kwa ambaye hana hela, lakini ananiweka kisawasawa.
kwa ambaye hana hela anakuya sawa sawa.
Yeah.
Sure.
Yeah. Lakini sasa yeah, lakini bahati mbaya sasa
Kwa karne hii ya 2025. Yeah.
kwangu mimi nimebahatika.
Aha.
Nimebahatika, I'm very blessed.
Yes.
My guy ana hela lakini anaweza kunikunja vizuri.
Alafu yupo yani eneo zote yupo fresh kabisa yani.
Anajua kazi yake. Yes.
Oh, wow.
Yuko vizuri.
Na kwa miaka hii alafu watoto wao siku hizi kweli unafikiri wanaweza kumwacha mtu ambaye ana hela kisa mtu tu anakunja vizuri?
Kwa karne hii wengi wapo hivyo, watoto wanaangalia pesa kwanza alafu mapenzi baadaye.
Mm. Mhm.
Lakini shida moja inayokuja, tunarudi pale pale, unakimbilia kwenye pesa ambapo huandaliwi, badala ya kuenjoy mapenzi inakuwa maumivu.
Yeah. Mm. Okay.
You understand?
Mm.
Hajakuandaa vizuri, sehemu yako bado imekuwa imekauka, anaingia.
Yeah.
Akiingia, maana kutakuwa kuna msuguano, that is the friction.
Mm.
Friction inapotengenezwa inatengeneza nini? Michubuko.
Mm.
Michubuko na vidonda ndo mwanzo wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, maambukizi ya magonjwa ya UTI na nini na vitu vingine, kwa sababu ya ile friction.
Okay. Mm. Yeah, okay.
So unapata naenda kupata pesa, lakini natoka pale na maumivu kesho.
Okay.
Wapo wengine mpaka inabidi wajikande maji kwa sababu anaumia.
Mm.
Ukienda chooni unakojoa unaumia.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Anakuachia magonjwa, anakuachia maumivu.
Mm.
At the same time hakusatisfy, yani ile kufika, kwa sababu yeye anakuwa anafanya afike yeye, lakini sio ufike wewe.
Yeah. Wewe.
That means anakupelekea wewe kuwa kwenye hisia za kutafuta mtu mwingine wa kuweza kuzikizi hisia zako.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unabaki kule ulienda, umepata pesa lakini hisia zero.
Okay.
Magonjwa unayo, kila kitu unacho.
Mm.
So hakuna faida hapo, zaidi ni hasara.
Hakuna faida hapo. Okay.
Yeah.
Wanaume wengi na wanawake wengi wanasema hawajui kuandaana, na ndio maana ikitokea mtu anapata nafasi ya kutoka nje, akipata mtu ambaye pengine ameandaa shamba vizuri, angalau mimea inaota na matunda yanapatikana.
Yeah.
Je, kwa hiyo ngazi ni kuna uhakika ama vipi?
Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana kama chakula.
Mm.
Unatakiwa kupika chakula lakini maandalizi yake yanakuwa hafifu.
Yeah.
Chakula kama maandalizi yake yanakuwa hafifu, lazima kitakuwa kina kasoro sehemu fulani.
Mm. Okay. Yeah.
Tukienda straight kwenye point, shida kubwa sana inapelekea ndoa nyingi kuvunjika ni kutokuandaana.
Mm. Okay.
Na I don't know changamoto inatokea wapi, kwa nini wanaume wengi wanashindwa kuandaa? Maybe kwa sababu ya kuchoka, au anafanya kwa sababu ni majukumu, kwa sababu okay, this is my duty, lazima nifanye nimalize, lakini mwenzake anakuwa hajafikisha sehemu inayotakiwa.
Yeah. Mm. Wow.
Yeah. So binafsi napenda kuandaliwa.
Mm. Unapenda kuandaliwa?
I love it
Yes, nadhani kwa kila mwanamke anapenda kuandaliwa, lakini huwa wanapata shida sana kukutana na yule mtu ambaye pengine anataka kuandaa na anaandaa vipi.
sana. Mm.
Maana kuna wengine ambao unasikia eti wanaandaa, yani wanaandaa mtu kama na yani kama uko kwenye vita vile.
Mm-hmm.
Ni kwa nini?
Mm, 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 mm.
Na ile vita, kwa nini nasema mtu unaandaa mtu kama yupo kwenye vita, inakuwa ni yani vita ni vita ya Ukraine ama vita gani?
Watu wengine wanafanya kama vile ni vita ya Ukraine na Russia, lakini sio hivyo.
Okay. Mm.
Mapenzi ni raha.
Okay.
Mapenzi kutulia. Mapenzi hayahitaji pupa, hayahitaji haraka.
Yeah.
Kwa sababu kama umeamua kutenga muda kuwa na mtu wako, tenga muda wako mzuri, ukae na mtu wako muenjoy.
Yeah.
Na usifanye haraka haraka, yani kama unaona muda wako hautoshi, it's better you don't do it. Kwa sababu unaweza ukafanya papupa zako ukaharibu kwa sababu ya haraka zako.
Okay.
Yeah.